Kwa majina naitwa Chinusu kutoka Kakamega County, Malava constituency, Manda Shivanga Ward. Nataka nianze hivi. Kabla niende kwa mada, nataka niseme hivi. Kule Kakamega, kule nyumbani, kuna ndume fulani ambayo inakuja kuwa 2027. Huyo ndiye anakuwa enda kuwa governor wa Kakamega County. Cleophas Malala, tafadhali toka, kuja nyumbani bwana, kuja nyumbani, kuja nyumbani, chukua hii kazi, tufanyie kazi. Ulikuwa senator wa Kakamega, kafanya kazi vizuri, na mimi nakuita nikiwa hapa, kuja Kakamega, bwana Cleophas Malala, nakuhitaji kuja Kakamega tufanyie kazi kama governor wa Kakamega tafadhali. Mama County atakuwa Leah Hasani. Asante. Nikikuja kwa mada, kuna mtu hapa ameongea mambo ya Atwoli. Tafadhali nataka niwaambie ndugu zangu Wajaluo, wacha kutupangia nyumba yetu. Ukikuja hapo uanze kusema Atwoli ndiye msemaji wa Waluhya, ndugu yangu, haujui ile kitu unasema. Atwoli, nataka nikuambie hivi, nikiwa hapa Jacaranda, wewe ni mzee wa Western Kenya, lakini hakuna kitu unasaidia watu wa Western Kenya. Wewe inafaa uende hata jela. Mara ya kwanza ulituambia wakati ulikuwa karibu na Raila Odinga, ulituambia Ruto afanye nini? Akate miti, atajinyonga. Saa hii unatuambia ati tukuje kwa William Ruto. Kwani amebadilika lini? Nakuuliza, Ruto amebadilika lini bwana Atwoli? Hakuna siku tutakuja kwa William Ruto. Wewe kula yako uende nyumbani. Na mimi naambia Ruto hivi, William Ruto rais, futa huyo mzee Atwoli aende nyumbani. Sisi tuko hapa vijana, vijana wamezaliwa, tumesoma bwana. Tunataka kazi, tutapata kazi lini? Kama Atwoli mzee wa miaka 90 ako kazini na hakuna kitu anasaidia hata sisi watu wa Western Kenya. Atwoli afutwe kazi, akwende nyumbani. Hakuna kitu anasaidia watu wa Western Kenya. Mimi kama kijana kutoka Western Kenya kule Kakamega, sisi watu wetu wametengana kila mwaka, kila wakati wa kura hakuna kuungana. Kila mtu anaenda upande wake, anaenda upande wake, anaenda upande wake. Wakati wa kura ikifika, hakuna kitu tunafanya, tunapata kama watu wa Uluyani. Atwoli ameshindwa kuunganisha watu wa Waluhya, ameshindwa kabisa, hakuna kitu anafanya kule Uluyani. Kazi yake amenunua shamba kule sijui ni Kajiado ama wapi, amepotelea huko Kajiado. Kwa hivyo Atwoli, kama huna haja na watu wa Uluyani, wewe enda Kajiado kwenye ulinunua shamba, kaa kule, wachie sisi watu, mambo ya Uluyani tufanye. Kuna mtu anaitwa Oparanya. Oparanya atatupanga kule Uluyani kama wewe umeshindwa kufanya kazi, Oparanya anaenda kutupanga kule Uluyani. Nikirudi mambo ya William Ruto. William Ruto, mimi ni jirani ya William Ruto. Mimi ni jirani ya William Ruto kuliko mtu yeyote hapa hivi. William Ruto hata kwake nyumbani kwenye kutoka kwetu Turbo, kwetu ni hapo Chimoi. Turbo na Chimoi zimeshikana. Hakuna mtu wa William Ruto anaongea lugha ya William Ruto kule kwao. Kwa hivyo mimi nashangaa na members hapa Jacaranda wakiongea mambo ya William Ruto. Ni hawaelewi. Poleni kwa sababu hamuelewi. William Ruto anakula peke yake, anakula peke yake mpaka hata ndugu yake hafaidiki kwa hii serikali ya Ruto. Na ndio maana wakati amekuwa kwa mazishi kule Ukalenjin, alikuwa anajaribu kuwabembeleza watu wao, anajaribu kuwabembeleza akiwauliza kwa lugha yao ya Kikale ya kwamba mmeniacha, hamjachukua kura. Na ni kweli hawezi chukua kura kwa sababu hawaoni manufaa ya hiyo kura. Kwa hivyo nikimalizia, nataka niseme ya kwamba watu tufuate mtu anaitwa Edwin Sifuna. 2027 Edwin Sifuna anaenda kubadilisha hii nchi. Tuungane sisi kama upinzani. Na nikirudia, I mean, nikimaliza, Cleophas Malala, nimeona huyu mtu anaitwa Bwana Gachagua, uko na yeye karibu sana. Mimi ukijaribu kuniconvince, ukikuja karibu kuniconvince vizuri, mimi nimeanza kuona huyu Rigathi Gachagua alitendewa mabaya. Kwa hivyo Bwana Cleophas Malala, shikilia huyu mtu anaitwa Rigathi Gachagua, mlete hata kule Western, atembee kule Western, tutangaze injili ya one term kule Western pamoja na tuchukue serikali 2027. Asanteni sana Bwana Spika.
Saidie. Wamemaliza.